Kwingineko, mwanahabari Mary Kilobi naye anayo taarifa kuhusu wapenzi wawili ambao waliteketea hadi kufa chumbani mwao huko Ololunga katika kaunti ya Narok kwenye mkasa ambao unaokisiwa kuwa ni wa kinyumbani ama wa nyumbani. Watoto wao pamoja na yaya waliokolewa na majirani.
Kisa hicho cha kusikitisha kilitokea mwendo wa saa 9 usiku pale maisha ya Josephine Nampasu ambaye ni mjane na mama ya watoto watatu yalikatizwa ghafla na mpenzi wake Evans Matweri.
Kuchungulia tukaona line hii yote iko sawa, lakini kama there is a light inatokea hivi kama flames of fire. Sasa saa hiyo tu my husband akatoka nje. Kutoka nje akaniambia, "Oi, ni moto inawaka kwa jirani na wamefunga mlango."
Kulingana na majirani, wawili hao walihamia nyumba hiyo mwezi mmoja uliopita na wamekuwa na malumbano ya mara kwa mara. Kwa bahati nzuri, yaya aliponea kifo pamoja na watoto watatu wa mama mwenda zake.
Wenye walifungua dirisha like waliona sasa watoto hiyo moto iko ndani, wakachukua moto maji wakaanza kumwagilia, na kwa mlango wakafunja pande ya juu, but pande ya chini ilikuwa inakatalia like imeshikilia sana. Baadaye sasa wakaanza kuokoa watoto wakiwatoa.
Yadaiwa kabla ya kuiteketeza nyumba, Evans aliteketeza gari la Josephine lililokuwa limeegeshwa nje ya nyumba yao. OCPD wa eneo hilo Philip Kipkurui alithibitisha kisa hicho na kusema kuwa huenda wawili hao walikuwa na ugomvi wa kinyumbani. Jamaa huyo alifariki baadaye katika hospitali ya rufaa ya Narok alikopelekwa kupokea matibabu. Yeye ambaye ni mwenye umri wa miaka 17, mtoto wa kwanza wa miaka 10 na wa pili miaka 8, watatu wakiwa na miaka 2, wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Narok. Mary Kilobi, KTN Leo.
Taarifa.